Yaani kueleweka, yani kumekuwa kugumu kweli yani. Hivi Kapungu, unachora chora nini kama mtoto wa shule?
Ah,
Unachora chora nini hapa chini? Mimi nakuza unachora unachora. Wewe maisha unayaonaje?
maisha mazuri tu.
Hey, Kapungu. Maisha
Tunapumua.
Kapungu. Hebu kwanza nikuulize. Swali langu la leo, kuna kitu pesa na kitu elimu.
Ndio.
Sasa hapa nataka nijue, yani unipe jibu la pesa na elimu, bora kipi? Pesa na elimu. Anacheka Kapungu. Niko serious. Nataka nikuulize swala la pesa na elimu.
Yaani wewe na ufahamu wako wote unaniuliza kati ya pesa na elimu bora nini? Mbona hilo swali lishajijibu hilo?
Kivipi?
Mbona kunitaka niongee ovyo jioni hii?
Ah, mimi nataka jibu. Wewe niambie bwana, swala la pesa limekaa
Pesa ndo kila kitu. Kwa nini nikwambie pesa ndo kila kitu? Hivi wewe ushapata kumuona tajiri gani alioanza na elimu alafu ndipo ushawahi kumuona?
Kapungu.
Mfanya biashara gani mkubwa unamjua wewe kaanza na elimu alafu akaanza kumiliki hela? Mtu kaanza kutafuta hela kwanza. Kwa hiyo hela ndio kila kitu.
Kwa hiyo Kapungu, watu wanavyosema elimu kwanza au mpe mtoto kwanza elimu, hela zitakuja. Eh? Usiposoma maisha magumu, soma shule ili upate hela. Wanakosea.
Mambo ya zamani hayo. Sasa hivi kitu pati mane, yani we una mane. Umenielewa sijui? Ukiwa una mane kila kitu chochote unaweza ukafanya. Wale walimu unawaona wewe wanasoma walimu wa shule ya msingi sijui wa nani, unaweza ukateua mwalimu mmoja akawa anakuja anakusomesha wewe na familia yako na wanao wote. Ikifika jioni unamwambia ende aondoke zake, au unamtafutia chumba pale pale, unamwambia kaa. Pesa na nguvu mama, usifanye masiara.
Kapungu, nakuelewa.
Soma, soma, soma. Wangapi tunawaona humu wanatembea na madaftari yao mpaka wanazeeka?
Na hawajapata kazi.
Mtu anazeeka, ukimwambia twende basi tukabebezege tukafanya nini, anakuambia mimi sijui na nini ile nini diploma sijui ndo diploma sijui ndo nini fatafia.
Hataki. Na diploma, na diploma certificate. Certificate.
Umeona kazi hiyo?
Anasema na degree.
Sasa hiyo anazeeka nayo, lakini mimi nina mihela yangu. Huwa nafanya masiara nini na pesa sasa?
Kwenye zege unaenda kuchimba mitaro upo, unakuja unahesabu.
Pesa ndo kila kitu, asikudanganye mtu mama wawili. Mimi niko nakuona una akili nyingi, kumbe ndo
Unajua ni Kapungu umenifungua kichwa ujue, nilikuwa najiuliza sijasoma sina maana. Mwenzio nilikuwa najiona sina maana kwa vile sijaenda shule.
una maana si biashara zako zile zile za matunda sasa uko wapi?
Ila sasa hivi
Ungekuwa na ungebaki na kielimu chako.
Kapungu umeniambia kitu hapa sasa hivi nikiamua kwa ajili mwalimu aje nisomeshe.
Tafuta hela, tafuta hela ndipo usome. Mbona watu wengi angalia, mwangalie wasanii wa Hadi Modi, mwangalie yule Harmonize.
Nakuelewaga saa nyingine.
Mimi sasa hivi Kiingereza pyu umesomeshwa na nani wewe? Mwanzo ulikuwa na elimu.
Nakuelewa Kapungu, nakuelewa.
Tafuta hela.
Kapungu!
Hela ndo kila kitu wewe.
Ila Kapungu mtu akikuona kama farafara hivi lakini saa nyingine
Mapalapala, mimi sijasoma, lakini angalia miradi yangu.
Kapungu hata kusoma hata mimi sijasoma.
Sijasoma hata leo sasa hili.
Sasa si ndio nakwambia wanasema kuna mtu hajasoma.
Lakini angalia
Kumbe hela ndio kila kitu.
hapa nasubiri hela za wapangaji. Sina pressure. Nyumba hizi ninazo.
Kapungu.
Hapa mjini nina nyumba tatu. Sijaenda shule, sijaenda nini. Yule mwenzangu yule mwifaki sijui ndo nani yule kasoma sijui nini. Sasa hivi akiniona anaona aibu. Fanya masiara nini wewe?
Kapungu, bora hela.
Unafanya masiara.
Pesa, noti.
Pesa.
Nilikuwa naumia.
Kawaambie na wenzako.
Mtu hajasoma yule.
Pesa. Anajisoma, anajidharau mwenyewe.
Wanakudharau.
Pesa ndo kila kitu bi mkubwa.
Sasa mwenyewe jambo. Sasa ngoja aje mtu ajikanyage leo.
Pesa ndo kila kitu.
Aliambie sijasoma. Alafu mimi najifungulia pochi yangu nimeshatumia mengi. Mifuko mikumi.
Ndo maana yake.
Cheza cheza hivi.
Pesa ndo kila kitu.